Nisisitize jamani, huduma ya maji ni huduma ya kuchangia. Iko dhana ambayo inasambaa mioyoni mwetu na miongoni mwa sisi, wakati fulani tunawapandikiza wananchi kwamba huduma ya maji ni huduma ya bure. Ukiangalia uwekezaji unaofanywa na serikali, sikilizeni bungeni, ile bajeti ni kubwa jamani, na lengo lake ni kwa sababu vyombo hivi vinavyotumika kusambazia maji, mabomba sio na mambo mengine, gharama yake ni kubwa sana na inazidi kupanda. Kwa hiyo mradi ukikamilika sehemu fulani, macho ya serikali ni kupeleka maji maeneo ambayo maji bado hayajafika. Kwa hiyo maeneo ambayo maji yapo, inabidi mkubali na muwe tayari kujiendesha, ili sisi tukija labda tunataka kuongeza mtandao na mambo mengine. Sisitizeni waheshimiwa madiwani, kwa wananchi wetu, huduma ya maji ni huduma ya kuchangia.
Tutoe elimu kwanza, kwa nini watu wanakata mabomba? Kwanza, kwa nini watu wanakata mabomba? Tujue kiini nini chanzo, kwa nini wanakata mabomba. Pengine kuna bomba imepita bila watu kupata huduma hapo katikati au nini. Hilo mjifunze pia kama viongozi, muone kwa tatizo nini, lakini kwa nini wanakata. Basi tuwaelimishe watu wasiendelee kukata mabomba. Elimu hiyo inatakiwa tutoe sisi, ni muhimu kwa sababu si jambo jema na si taswira nzuri kwa dunia ya leo ambayo mtu anahujumu miundombinu ya huduma muhimu kama ya maji. Suala hili la madeni, kwanza kidogo nasikitika. Kwa nini? Kwa nini wananchi, pia wananchi watu binafsi kuna madeni? Kidogo sio nzuri, engineer. Watu binafsi leo kudaiwa sio sahihi, kwa sababu watu wamefungiwa mita. Kama umefungiwa mita, unapaswa mwisho wa mwezi unaletewa bili, unalipa. Kwa kweli katika suala la watu moja moja kudaiwa si jambo zuri. Watu nafikiri wafungiwe, si ndio? Kwani tusifungiwe mtu moja moja? Mtu unashindwa kulipa bili ya maji, unaletewa bili, unashindwa kulipa, kwa nini usifungiwe?
Nchi nzima taasisi nyingi ambazo hazilipi maji ni zile taasisi za serikali. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna msamaha kwenye taasisi ya serikali kwa kutokulipa huduma ya nini? Ya maji. Kwa hiyo wanatakiwa walipie huduma ya maji kama watu wengine wanavyolipa na kama taasisi zingine zinavyolipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niendelee kuwapa nguvu watendaji wa hivi vyombo kwamba tuone ni namna gani, kwa sababu unaweza kukuta, naomba nitoe mfano, kituo cha afya wanakusanya maduhuli pale, lakini ukienda unakuta wao wenyewe labda mishahara yao ile hamna deni, mtu wa usafi analipwa vizuri, lakini ule wa usafi anategemea maji kufanya nini? Usafi, lakini sasa yeye maji yale hayalipii.
Lakini lingine, taarifa nyingi zimeonyesha ni watu, ni vyombo viwili ambavyo vimeonyesha wameonyesha balance ya fedha kwenye akaunti zao, ikiwemo na Bwana Nkaiti ambaye ana akiba ya milioni ngapi? Milioni 8. Wengine tumeonyesha tumetumia fedha, lakini hatujaonyesha mpaka sasa vyombo vyetu vina shilingi ngapi. Taarifa zijazo inapendeza tuonyeshe unakusanya kwa ngapi kwa mwezi na umetumia kiasi gani na sasa una akiba ya shilingi ngapi. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo linafaa tulizingatie. Lakini pia tuone namna ya maeneo mhandisi. Kwa mfano kama pale wanapotumia hizi mashine za pump kwa kutumia umeme. Hebu tuendelee kuona namna ya hivi kuvilea hivi vyombo. Tufanye utafiti wa kina kama kuna uwezekano wa kuweka sola pale badala kutumia umeme ambaye fedha zake ni kubwa. Ukitumia sola unaweza kutumia fedha ndogo kidogo kwa kuwachaji wananchi kwenye masuala ya maji kuliko labda unatumia sasa hivi unawachaji labda 30,000 kwa shilingi 30 kwa nini? Kwa lita 20.
Kwenye kata yangu ya Ngaiti mmesikia kabisa mapato yako juu, lakini ningeishauri haingekuwa mapato ni hayo, kwa sababu kwenye kata yetu tuna taasisi mingi, viwanda na wenzetu wa hifadhi na taasisi mbalimbali iliyoko kwenye ndani ya hifadhi wanahitaji maji. Kwa hiyo kwenye hitaji la maji kata ya Ngaiti, pamoja na tunakuwa na wakasi 15,000, lakini bado hitaji ni kubwa, maji ni pungufu.